Unajua, kwa level nilopambania mimi, nilopo mimi, nikijibu hata hilo swali la mdogo wangu Vido si sawa sana, lakini kwa sababu niliahidi nitajibu kila swali. Iko hivi, kwa mfano mimi sijapostiwa hiyo video yangu kwenye page ya Yanga, na lose nini? Kila mtu ameona shughuli niloifanya, waposti wasiposti, na lose nini? Rais kaangalia, katwambia pale kwamba kaangalia, kafuatilia. Sasa nitaogopa mtu wasipoposti Azam TV live?
Rais, labda hujuma, kuna watu
Mimi sioni kama ni hujuma. Ninachoona ni kwamba wao viongozi na timu yao ya inayoendesha page wameona sistahiki labda, lakini hainiondolee Yanga wangu, wala hakuna mtu wa kunizuia. Na wanayanga hata ukisema bwana eti ile ya kupostiwa labda Haji sio mwenzetu au labda Haji hatumpendi, umeona shangwe 60,000 people wanasimama na surprise kwa wote walikuwa mjui kama naingia hapa. Nataka nini kutoka kwa wanayanga? Heshima gani zaidi ya ile? Upendo gani zaidi? Sasa wakiposti, wasiposti, wataingia katika mioyo ya wanayanga dhidi yangu. Inanipunguzia nini? Wala sitaki kusema mengi, lakini hainiondolei chochote nilichokifanya kwenye mpira wakati nipo direct. Na hata juzi nilipigwa short notice na boss Ghalib na kuomba uje, hadithi swala kwanza, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam, na kuomba kesho uje kushiriki kusherehesha wachezaji. Nikamwambia kauli yako kwangu ni sheria, nitakuja. Pamoja nilikuwa na mkutano nishaandaa wa hadhara, nikau cancel kwa sababu naenda kufanya kazi ya wananchi ambao nimeelekezwa na mdhamini wetu mkuu ambaye najua mchango wake kwenye klabu yetu, yale makombe tunaotamba nayo. Credit namba moja ni Ghalib Said Mohamed, wachezaji na benchi la ufundi na uongozi, wanachama na sisi washabiki. Lakini number one juu, ukiacha Mungu, maana lazima mambo haya hapa Mungu aridhie, ni Ghalib Said Mohamed. Anakupigia simu wewe mwananchi mwenzie, nataka ukashiriki, nitambishia? Simbishii. Na nimekwenda nimeifanya kazi ya wananchi. Tena unajua kuna wakati unasema hii safari hii nimebamba, nimeibambisha. Introduction, unajua kila mtu kapewa chake. Hili jambo langu mie, usiponiposti, ukiniposti, langu mie, sina mbia. Hata ukikataa, ukisema sema sijui haisaidii. Na ndio maana wakaona wanipe. Siko katika uongozi, sio afisa habari, silipi na Yanga, lakini Ghalib akiniambia nitakataaje katika jambo la wananchi, jambo kubwa la watu, kiongozi mkubwa mwenye heshima, mfanyabiashara mashuhuri ndani ya nchi yangu, kwa bwana njoo kesho, short notice, sikuambiwa hata sikujiandaa. Leo tena kanipigia usiku, mdogo wangu naomba uje. Nitamkatalia? Kakaangu yeye ndo alinishawishi sana nitoke Simba kwenda Yanga, akanijaza mapenzi ambayo sasa hivi hawezi kufichika tena dhidi Yanga. Ingawa naambiwa bwana wewe Simba, watu wa Simba sema Simba mwenzetu, Simba mwenzenu mie nilikuwa na sasa Simba mwenzetu, kwa nini mimi nalikuwa na Yanga? Singerudi sasa hivi. Si kazi mlikuwa mnasema mchanituma kazi, sasa nishamaliza kazi. Sina ajira Yanga wala nafanya shughuli zangu za kutafutia riziki. Singerudi. Si wachezaji wengine walikwenda huku baadaye wamerudi, mapenzi yao wanajipambanua. Mbona mimi sirudi? Mimi Yanga ndio timu ilionilea. Yanga ina mchango mkubwa katika ustawi wa maisha yangu. Kwa hiyo mwingine yeyote akijaribu asipostiwe, asiandikwe, kwanza hata sioni. Sioni, wewe ndio unaniambia hapa video. Hata sijajua kumbe hawajaniposti video zangu. Basi. Si labda wamenipunguzia kitu.
Na kwa ubaya hata akaunti yako ya Instagram hapa haionekani. Onekani.
Sasa kwenye ile account ni kitu kingine. Kulikuwa hapa katikati, hata mimi kusema kweli inanifadhaisha, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nilishindwa kuwabusti wenzangu wananchi kuelekea kilele chao na kipindi cha uchaguzi.
Kuna mchungaji mmoja jina yake limenitoka kidogo, niliona clip mkewe akisema siku moja sikuwa na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza, ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi nitafutieni huyu mchungaji, sababu naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi 55,000 60 kupitia kampuni ya mzee wetu Rosta. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho tena, mimi niliandika kwa heshima tu, nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ika trend, wote ni mashahidi, ma influencers, ma content creators wa Instagram na wa Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mie, akaenda aka complain Meta. Inanisikitisha. Yaani mie katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajanirudishia. Naamini watarudisha, lakini inanifadhaisha hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara, adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie, lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko kwenye Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo tena matusi ya nguoni, lakini sijawahi kuandika barua hata moja ya kushtaki Meta wala kokote kule. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mlolisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe. Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu, sio Meta, polisi, yani kwani siwaoni. Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hichi ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, unajiuliza kuna nini? Afu wai Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti ile siku? Wote karibu wa content creator wote, kama kuweka video ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Mwachia Mungu, na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza Meta, watarudishia akaunti yangu, wala si jambo ambalo sababu kwanza nani kazi, mimi sijawahi kulalamika, sijawahi kuliona kaburi au wodi ili bwana kaburi naliona iliko Kinondoni au Kisutu, huyu marehemu kafa kwa sababu akaunti yake ya Instagram ili block. Au umeenda Muhimbili bwana mgonjwa anaumwa kwa sababu hamna mgonjwa huyo. Ni haki yangu, tutaiomba kwa jitihada kubwa, lakini hainipunguzii kwamba maisha yamekatika. Maisha yanaendelea.
Ikichelewa kurudi au isiporudi utafungua nyingine tena?
Sidhani kama, of course ninazo akaunti za nani, lakini sitaki, nitahakikisha kwa sababu wazungu hao watu kufuata taratibu na sheria. Tukiendelea kuandikia na wakipewa ufafanuzi kadri wanavyofanya wenzangu, watarudisha tu. Sidhani, tupate muda, naamini watarudisha. Na ni mwambieni baba mchungaji hivi yeye katukanwa kuliko sisi hivi? Yani wewe hata unatukanwa kwa jambo ulisema mwenyewe, ujue mke wako kasema, sio kwamba kalishwa maneno. Kiongozi wa kiroho ana wajibu wa kusamehe sana, kuwahifadhi wanakondoo wake, kuwanyoosha na kuweka sawa. Babangu, kakaangu, rafiki yangu Mwamposa anatukanwa mangapi mangapi, hasa baada ya kwenda kumwombea tu Mheshimiwa Rais na wagombea sisi pale Kawe, Matusi, hajamkasirikiwa mtu, hajamlalamikia mtu, hajampeleka Meta wala polisi. Even wachungaji wengine kina Lusekelo huko kina nani, huyu kakaangu Angaya anapata matusi, hajawahi kumpeleka Meta. Hazi kiongozi wa kiroho tena hujatukana. Afadhali basi ningemtukana au ningeandika kitu kibaya. Nimeiweka tu. Kumbe kuna watu Mungu kawapa talent, kawapa maono ya kuweza chuma kina ya. Nimeandika hivyo katika hali ya kawaida. Kwa hiyo na ni vizuri umeniuliza swali zuri sana video ili watu wa maana nauliza sana, mbona hatuoni? Umetublock. Sijamblock mtu. Another question. Sasa tufanye nini? Mkenge, timu yako unaishabikia imejilegeza sana. Mechi sita mnafunguaje mfululizo? Toka uhuru, toka Yanga na Simba zimeanza, haijawahi kutokea mfululizo timu moja kufungwa mechi sita mfululizo. Haijawahi. Nazo statistics kwenye kichwa, naweza najua nikitaka nazishusha hapo. Mfululizo uliokuwa mashuhuri na ndio uliokuwepo ni ya kutoka 1990 mpaka 1991. Tumecheza mechi ya kwanza Yanga na Simba, mzunguko wa kwanza Simba akashinda goli moja, kafunga Mavumbi Omari dakika ya 6 chuma, Yanga akafa. Mechi ya mzunguko wa pili tumecheza pale Shamba la Bibi, zamani Taifa, Simba kala 3-1. Mechi hiyo marehemu Hamis Tobias Gaga, wakati mechi 1-1 Simba pata penati, kenda kapiga ikagonga nguzo. Ilikarudi mpaka katikati ya uwanja, Yanga wakaushika, wakapasiana chuma cha pili, baadaye cha tatu. Kina Kipese, kina Sanif Lazaro. Hiyo ya kwanza hiyo. Hiyo msimu wa mwaka 90. Msimu wa mwaka 91. Mechi ya kwanza Saidi Swedi Skadi kaweka goli. Ikawa ya pili. Mechi ya mzunguko wa pili ilifanyika Mei 18. Nazitaja kwa tarehe, yani kuonyesha mimi ni zaidi ya encyclopedia katika mambo haya. Sawa, Saidi Swedi Skadi kaweka mechi tatu hizo mfululizo. Mechi ya nne ligi ya Muungano, kulikuwa na ligi maalum kwa ajili ya kutafuta wawakilishi wa mashindano ya CAF. Magoli ya baba yake huyu Abubakar Salum, Sure Boy na Athmani Abdallah China aliyefunga goli la kwanza, fataki kali kama mita 40. Mechi ya tano Simba wakaweka mpira kwa pani, hawakurudi. Sawa, half time referee Hafidh Ali Tahir, ukipa wa Simba huyu muulizeni Idipazi wa hai, Simba hawakurudi. Mechi ya sita iliyochezwa Simba wakajikaza Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, fainali Simba akamfunga Yanga kwa penati. Kwa hiyo record ni mechi tano zilikuwa, hata huko za miaka wanacheza kina baba zetu haikuwa mfululizo mechi tano, haikuwepo. Ilikuwepo miaka fulani Simba ya 70 ile, lakini haikuwa mechi tano mfululizo, haikuwa mechi tano mfululizo. Nadhani zilikuwa 4 au kama zilizidi 5. Akele mimi yani mdogo bado ndo nazaliwa au sijazaliwa, lakini hazikuwa 5 mfululizo. Hii ni rekodi, wasichukulie poa. Sio tu wanaharibu ladha, wana Simba wanaonyong'onyeza, na sisi wana Yanga tunaona fahari. Ile raha ya mwana Yanga kuona raha ya mwananchi kuona Simba wanyonge. Kwa mfano mimi naona raha ni kuona wewe umekuwa mnyonge mpaka unauliza maswali ya kitotototo ya kujitilisha huruma. Tutuone huruma, mmelegea wenyewe. Si kazi yetu, tutaendelea kuwakanda tu my brother.
Hapo hapo kwenye timu yako ambapo
Kwanza Mkenge, niliwasifu wachezaji wote wa Yanga kama ulisikiliza. Nikasema pamoja na kwamba hawakuanza kucheza vizuri first half, second half ndani ya dakika 8-10 wakapata goli, wakaweza kulinda kwa discipline kubwa. Timu nzima nimeisifu na baadhi nikawataja majina, Azizi na backline yote ile. Kumsifu Rushaina, kwanza jina zuri, Lakini la pili kacheza vizuri sana. Man of the game kwa upande wa Simba. Timing, skills, speed, tackling zake zile. Kuna tackling alifanya mule ndani ya box hatari sana. Ilikuwa goli ile. Bila yeye kwenye ile mechi zingepigwa tano nyingine pale. Kama defender akafanya saves ngapi, block ngapi kazifanya. Kumsifu hata kama mimi Yanga sioni kama dhambi kumsifu mchezaji wa Simba alioperform kwa kiwango kile. Na mpira unataka tu hivyo. Tutawacheka, tutawazodoa, lakini ukweli usemwe ni defender mzuri. Sijaona hata comment ya mwana Yanga mmoja akasema vibaya kwa kumsifu Rushine. Beki mzuri. Halafu wewe Samboi. Watu tuwezi kuwa na mabeki wana sura wote nchi zima mabeki wana sura za kizamani. Mpaka kidogo mabeki wengine sura zao laini laini kidogo, lakini ana akili. Sura yake hailingani na uwezo wake, kwa maana defender. Madefender wengi makatili. Yule ana sura rahim, lakini anacheza kidefender katili. Wamepata beki mzuri, ila haiondoi ukweli kwamba Yanga watashinda tena ubingwa mwingine wa ligi kuu. Swali lingine.
Na hiyo kufungwa.
Asante, maswali mazuri. Nianze na hili la kwanza la ofisi. Nadhani wengi washawahi kuja pale ofisini Salamanda Manara TV. Ile kwanza ilikuwa ni ofisi yangu binafsi ambayo tulikubaliana na Ghalib wakati naenda Yanga nitakuwa nafanya shughuli. Kwa watu hata sijafikiria kuanzisha Manara TV. Kwa hiyo nilipofikiria na kufanya maamuzi yale, nikasema basi tutatumia ofisi hii. Na nyinyi mashahidi. Ni kweli ofisi ile ilikuwa iko mjini nzuri, lakini kwa ukubwa wa sasa hivi wa Manara TV pasingetosha pale. Nimeona tu hapa. Tusingeweza kuweka studio, singeweza kuwa na sehemu ya kufanya press zetu. Press zangu nilikuwa nafanyia Serena, nyinyi mashahidi wote. Ndio hoteli ambayo marafiki zangu. Tusingeweza kuwa na staff wengi. Kwa hiyo nilimwambia bosi wangu niruhusu nikatafute sehemu nyingine kubwa zaidi, kwa sababu kwa Salamanda kupata square mita hizi ingekuwa simtendei haki Ghalib, sio sawa. Sasa hayo mengine yalikuwa akisemwa sijui nilikuwa sasa nigombana naye vipi? Ha? Chuma hiki hapa nagombana vipi na huyu mtu? Ningeweka maji yake hapa. Si kamera zote hapo, hata uedit vipi utakwepa yani. Unaweza ukakwepa hata ukijaribu kuedit, vinginevyo inabidi ufunike. Ndugu zangu, mengine hayo ni porojo za mitandaoni, sidhani kama nastahili kuyajibu. Hii inataka kutengeneza Manara TV katika ukubwa wake. Kwa hiyo pale ilikuwa kidogo space ni ndogo. Sasa hivi tumeongeza mafurniture, tumeongeza equipments, tunaweka studio. Kwenye uzinduzi nadhani mtashangazwa kidogo. Mimi sipendi kufanya vitu katika, napenda standard. Si lazima viwe vikubwa, lakini standard. Na hapa tuna muda mrefu sana. Hata kabla hayo yanayosemwa hajaanza kusema, mimi tayari nishalipia hapa na nishaanza construction, nishapatengeneza. Kwa hiyo bahati nzuri au mbaya, wengi walikuwa wafahamu. La kuhusu kama nimeitisha press kwa sababu nataka umea, kwa hiyo ndio maana nimemsifu mama. Jamani, mimi nimeanza kusifu serikali ya CCM miaka yangu yote toka nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nazungumzia CCM. Kwenye mpira nimekuja baadaye. Wengi wameanza kunijua kwenye Simba, Yanga, mimi huko nimekuja baadaye. Mimi nilianza siasa. Mimi nimepelekwa Chama cha Mapinduzi Beijing 18 months kujifundisha siasa, propaganda, itikadi, ideology. Mimi siko kwenye chama kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya maslahi fulani fulani. Mimi na itikadi, Waingereza wanaita ideology ya Chama cha Mapinduzi. Nimeshakuwa mwenezi. Wakati huo tulikuwa tunamzungumzia Kikwete, kina Mzee Mkapa, kina nani. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa nataka umea. Kwa sasa interest yangu ni udiwani wa Kariakoo. Narudia, interest yangu ni kuwatumikia ndugu zangu wa Kariakoo, kuwatumikia wazazi, watoto wangu na rafiki zangu, wana Kariakoo wenzangu. Interest nyingine yoyote ni porojo na uoga siasa ambao mimi sijui unatokea wapi. Naona hata kwenye baadhi ya mitandao wanataka umea. Sijawahi kusema mahali. Tafuteni hata diwani mmoja wa jiji la Dar es Salaam kama nishakwambia bwana naomba umea bwana unisupport, sijawahi. Na sasa hivi napigania kura za Mama Samia, napigania kura za mbunge wangu Zungu, napigania nafasi yangu ya udiwani ndani ya kata yangu ya Kariakoo. Ndio interest. Nikialikwa kwenye mikutano ya majimbo mengine naenda kuwapigania wabunge wa CCM, kura za rais na kura za udiwani, si kwa sababu ya umea. Uchaguzi wa 2020 nimeshiriki kamilifu mpaka mikoani. 2015 waulizeni makada wabunge, nilikuwa na wakati mwingine nakodishiwa ndege kutoka Bukoba kuwahi mkutano Mafia, kunadi sera za Chama cha Mapinduzi, kuwapigia debe wagombea. Wakati ule nilikuwa nataka umea. Hii ni mambo tu yanajengwa je. Kwa hiyo hapa nikiweza press, nimekaa hapa kwa sababu nataka umea, mimi nataka kuwa meya. Alafu ikitokea kwa mfano ni dhambi? Ingetokea mfano siku moja huko ni dhambi? Sina haki, mimi si Mtanzania. Lakini kwa sasa interest yangu ni udiwani wa kata ya Kariakoo kupitia chama changu pendwa, chama dume, Chama cha Mapinduzi. Asante. Swali lingine.